Msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Amen, tutaweza kwa msaada wa Mungu. Na mimi nimepita hapa mbele kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo matatu, mambo manne. La nne linaweza likawa na A, B au A2 na B. Cha kwanza namshukuru Mungu kwamba toka nimekuja kwenye imani hii ninasikia faraja zaidi ya vile ambavyo niliwahi kutazamia kwamba naweza nikawa na faraja hiyo. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba toka nikiwa mtoto kule kwetu kuna shida ya minyoo, sijajua kama huku itakuwepo. Unakuta mtu kuna minyoo inakuwa inatembea tumboni. Yaani inatembea inatembea, mwingine akimeza vidonge inatoka, mwingine inakuwa mpaka akimeza vidonge inatoka kama linyoka kabisa. Sasa namshukuru Mungu sana kwamba kwenye familia yetu basi hiyo ilikuwa ni kawaida. Ila mimi nilikuwa na minyoo ya tofauti, minyoo yangu haikuwa ile mikubwa ya kutembea tumboni, tulikuwa ni minyoo ambayo ni tudogo tunanisumbua ndani tumboni, na muda mwingine tukitaka kutoka natoka kupitia pengine haja ndogo, na alikuwa ni mateso makali, maumivu makubwa. Lakini namshukuru Mungu. Nashangaa kwamba tunapokuwa tunasaidika, ule ujinga kusahau msaada wa Mungu ulivyokuwa. Nasema Mungu atusaidie na Mungu anisaidie sana. Namshukuru Mungu sana toka nilipofika hapa. Kwanza nishasahau kwamba nilikuwa na hiyo shida, lakini kwa rehema za Mungu na kwa uwezo wake Mungu aliweza kunisaidia, sio amenisaidia, alinisaidia hilo mpaka ni muda mrefu sana. Na jambo lingine namshukuru Mungu sana kwa malezi ya wazazi, kwa namna ambavyo wamenilea toka nimekuja hapa. Namshukuru Mungu sana, nasema kwamba Mungu naomba unisaidie, natamani kile kitu ambacho walitamani kukilea ndani yangu kiweze kutokea, na mimi naamini sio bure. Na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya bibi, kwa namna ambavyo anakuwa na namna za kutusukuma sana toka hujaomba, kutoka kwenye harakati za kufanya kitu hujaomba, basi unakuta unatafuta haraka haraka sana uombe, alafu unajua unakuta ukiomba. Na namshukuru Mungu sana kupitia yeye nazidi kuona kwamba hapana, kumbe kupitia yeye naweza nikawa naomba, kwa sababu unakuta kuna siku nilikuwa naingia kwenye maombi, nilipoingia nasema wewe ulikuwa unamfokea Yesu. Sasa nikawa nashangaa nimemfokeaje Yesu? Kumbe ni zile Yesu za kuita wakati mawazo yako mbali, unaita Yesu. Yesu. Yaani unajikuta ni kama amekukosea, amekukwaza, ni yeye amekuchanganya ulikotoka, lakini na unaanza kuona dalili za kwanza kuomba kwa ajili ya yeye. Namshukuru Mungu sana pia hata kwa namna ambavyo ameweza kunitengenezea wepesi kwenye biashara yangu ya vitoweo. Hilo ni jambo ambalo siachi kumshukuru Mungu sana, kwa sababu
Amen.
kwanza nimebadilisha jina langu. Walioniona naandaa asubuhi, ni ile mteja wangu ile wa Azam yule, tumekutana pale kwanza, kalikuwa nimekuta ni kadogo ambako wengine anauzia 18, lakini kwa kuwa ni yeye ni 25 bila kucheka. Basi tumekutana pale, nimempatia, anashukuru na anashukuru sana. Nikipita kwake bila kumsalimia najisikia vibaya, anasikia anishukuru tena. Na hata wiki ile alitafuta wateja watatu, nikawa ni kama nasusa, sio kwa sababu kwanza naona ni kama wamepungua, alafu pia chakula ni kama kipo, nikawa ni kama nimesusa kwa sababu amechelewa kunipa taarifa. Akapiga simu huku na kule akiwa anaomba, akapiga kwa kinanikosea. Basi nikakubali tu, kondoo akadumbukia shimoni kwa masaa kadhaa, nikamwandalia, nikakuta ni kwa heshima kubwa, nashukuru sana. Basi nasikia kumshukuru Mungu sana kwa namna hiyo. Na jambo lingine ni la mwisho ambayo inaweza ikawa na A, B na C. Na mshukuru Mungu sana kwa maamuzi ambayo ameweza kunipa na kusema kwamba Mungu, mimi sijawahi kufikiria, kwa sababu mimi tangu utoto wangu mawazo yalikuwa ni kuwaza kwamba nikija kuolewa, nikija kuzaa, nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ibada hizi, nakuwa nashangaa Mungu ni mimi. Namshukuru Mungu sana.
Amen, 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 amen.
Kule kwetu kuna utamaduni mmoja hivi, kama ni mtoto akizaliwa ni wa kike, pale ambapo anaanza kujitambua, kuna kuwepo na maelekezo kadha wa kadha ya mashangazi kumwelekeza mtoto wetu ishi vizuri, ni kama kumsaidia na kutaka aishi kwenye njia nzuri, kwa sababu akiolewa anavyoolewa kuna namna wanavyojua wao, na baada ya kuolewa kule akienda kuna sijajua waga wanafanyaje, lakini shangazi anakuwa karibu sana na wale watu kule alikolewa, na baadaye kuna zawadi zinakuja kutolewa kwa wazazi, kuna mashuka wananuaga, kuna vitenge wananunuaga. Yule binti akienda kule anakwenda ikaonekana kwamba alikuwa hajachakachuliwa, wanampa mzazi zawadi nyingi. Kama ikionekana alichakachuliwa, basi Kama ni vitenge anampa, lakini anatoboa matobo makubwa katikati kama kukuzomea kwamba ulishindwa kulea. Basi namshukuru Mungu sana kwamba toka tunakuwa ilikuwa unakuta mzazi anapambana huku na kule, shangazi anapambana huku na kule, kumbe yeye kuna jambo anatazamia kwa mbele. Lakini bado asante kalikuwemo kama kahofu kwa kutazamia kwamba hicho anachokisema shangazi. Lakini baada ya kupokea imani hii nikawa nasikia kumshukuru Mungu sana kwa ufahamu ambao nikakuta unakuwa unaingia kwamba hapana, Mungu wewe ni Mungu ambaye uliweza. Ni kweli mapambano yalikuwa makali, yani ni mapambano ambayo usiku unaona ni mrefu ukitembea njiani, lakini namshukuru Mungu sana, nasema Mungu. Na baba alipokuwa akihubiri, kuna wakati tunavyoenda kwenye harusi ya Udamu Sanga, namshukuru Mungu sana tena kwa ajili ya ile harusi. Baba alisema hivi, nitafungisha harusi ambao mjaona kuolewa, mtatamani basi msitishe. Sasa mimi nikawa natamani kufika kwenye hiyo injili hiyo. Hiyo injili ikoje hiyo? Na ninapenda kujikumbushia pale nilipoandika, ukitaka kutafuta nitakupa usome. Napenda kupitia siku moja mama mdogo akuta nasoma. Kwenda nasoma vinini hapa kwa sababu kisha nimeandika ibada ya harusi. Sema dada unasoma vinini hivi? Akashtuka akasema dada asoma hivi. Sasa namshukuru Mungu sana kwa ile injili ambayo itembea pale, akafundisha kwa upana mtu uishije. Namshukuru Mungu sana. Na kwa kusema hivyo nirudi sasa kule nyumbani, na nikawa namshukuru Mungu sana kwamba yale yalikuwa ni kama ni mazingira ambayo unakuta ni kweli vita ni kubwa, mapambano ni makali.
Amen.
Ukienda shule unakuta kujichanganya changanya ni kama kuna kwa kwingi, lakini unakuta ni kama mkono wa Mungu unakuwepo nyuma kidogo, pamoja na kwamba na akili kuchafuka, mapambano kuwa makali, lakini Mungu akawa mwema. Mtu wa Mungu, mimi nasikia kumshukuru Mungu sana kwa sababu mfano yamera mgore. Yaani unakuta mfano tupo hapa, namshukuru Mungu sana. Unakuta kwa yani najaribu kusema vile ambavyo Mungu ameweza kunisaidia. Kwa zamani nilikuwa unakuta pengine ni kijana anataka akupe kuna kitu anataka akuelekeze, pengine kuna mtu anakuita pale, sasa pengine ni muziki unaita hapa, inabidi akusogelee ili uweze kusikia anapokuambia. Si aliyeoa, alioa yuko sumaku haifiki huko. Sasa unakuta ni kijana bila tu kusema mtumishi, kuna mtu, yani unakuta wewe kuna mtu anakuita, kuna mtu anataka kukupa maelekezo au kuna kitu. Sasa nasema wewe Mungu, mbona hatukuwahi kuwaza kitu kama hiki? Mbona sikuwahi kudhani kama mwili wangu unaweza kutulia kwa namna hii?
Amen.
Basi
Amen. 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 Amen.
katika hali nyingi, baada ya injili nyingi za baba kupita na moyo wangu kusema kwamba inawezekana, mimi moyoni nikiwa natamani kwamba natamani mimi nije niishi hivi hivi niwe sadaka na utukufu kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Basi ilitokea wiki moja hivi, kama wiki kama sio mwezi, nikajikuta siamini kama huu ni mwili wangu.
Eh. Eh.
Mbona akili imetulia sana? Mbona mwili umetulia sana?
Eh. Eh. Eh.
Mbona ufahamu umetulia sana?
Eh.
Basi nikamshukuru Mungu sana.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni Mungu, ni muda mrefu kidogo.
Eh.
Ilikuwa Mungu ananionyesha kama maisha haya inawezekana.
Eh.
Basi kutokea pale nikaanza kufukuzia kwamba hapa najua Mungu umenionyesha, lakini lengo lilikuwa nataka kuniambia kwamba maisha kama haya inawezekana.
Eh. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa nashangaa sema Mungu wewe, mimi nisemeje ujue nashukuru.
Eh. Eh.
Bibi anavyosimulia anasema yeye maisha yake yote hajawahi kuwa na mawazo kuwaza vingine kwa kweli pengine ya mtu wa jinsia tofauti.
Eh. Eh.
Mimi nasema hapana, mimi Mungu nakushukuru sana hata kwa injili hii na namna ambavyo pengine uliruhusu akili yangu ichafuke ili ukija kunisaidia uliona kwamba ni wengi ambao nitaweza kuwasaidia.
Amen. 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 Ndio.
Namshukuru Mungu sana. Yesu nakushukuru sana.
Amen.
Asante Bwana kwa upendo wako. Asante Mungu usiyechoka. Asante Mungu unayetuwazia mema. Asante Baba wa baraka nyingi. Asante Mungu mwenye upendo. Asante Mungu mwenye faraja. Wewe Baba ni mkuu sana.
Basi simama hapo hapo, endelea kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya, kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Wewe una majina mengi. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Jehova. Nakushukuru sana Jehova. Nakushukuru sana